Janga litokanalo na mabadiliko ya tabianchi ni janga pia la haki za watoto, linasema shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto duniani, UNICEF. Shirika hilo linasema mabadiliko ya tabianchi yanajidhihirisha kwenye ukame, vimbunga, mikondo joto, mafuriko na magonjwa. Vyote hivyo vinaathiri zaidi watoto. Tayari nchini Kenya, katika kaunti ya Turkana, UNICEF na wadau wametambua changamoto hiyo na wamechukua hatua kurejesha tabasamu sio tu kwa watoto bali pia kwa familia zao kupitia miradi mbalimbali, huku shirika hilo likitoa wito kwa serikali ya Kenya kuendelea kupatia kipaumbele huduma za nishati ya kufanikisha huduma za maji, nishati kama vile ya jua na upepo. Thelma Mwadzaya anamulika kwa kina kilichofanyika katika makala hii iliyoandaliwa na UNICEF.
Wahenga walinena, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na msemo huu umedhihirika huko kaunti ya Turkana nchini Kenya. Kulikoni? Kwani shida ni nini na hali ilikuwa vipi?
Tulikuwa tunakunywa maji mbali sana. Mbuzi yetu pia tulikuwa inakula na ukame, inakufa pia shauri ya maji, hata watu pia nazo kila anapata yote shida.
Ni Joseph Ewol huyu, mwenyekiti wa mradi wa kusambaza maji wa Natir nchini Kenya, akitoa dukuduku lake la hali ya uhaba wa maji ilivyokuwa hapo zamani. Lakini sasa mambo yamebadilika. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF lilianzisha mifumo 56 ya kusukuma maji kwa nishati ya sola, hali kadhalika pampu 20 za kusukuma maji kwa mkono. Na vyote hivi ni katika vituo vya afya, shule na kwenye makazi ya watu. Msukumo wa hatua hii ni madhara ya tabia nchi yalisababisha ukame, na miradi hii ya UNICEF imekuwa jawabu mujarab, kama asemavyo Bwana Ewol.
Na vile tuliletewa maji na hii kampuni ya UNICEF, sasa hiyo tukachimbiwa kisima hapa. Sasa vile tulipata maji tulifurahia sana.
Ama hakika ni furaha, kwani katika moja ya visima maji yanatoka kwa kasi kubwa. Watoto wakiwa na madumu ya maji wamefika kuteka maji, na wengine wanatumia fursa hiyo kunywa maji hayo ya bombani. Kwingineko maji yamesukumwa kwenye boza na ng'ombe nao wanakunywa. Ni manufaa kwa wanyama, hali kadhalika binadamu wakiwemo watoto. Manbud Badwa, mtaalamu wa huduma za kujisafi na usafi UNICEF nchini Kenya, anasema janga la tabia nchi ni janga la haki za watoto. Ukiangalia mabadiliko ya tabia nchi yanajidhihirisha kwenye ukame, vimbunga, mikondo joto, mafuriko na magonjwa. Na kisha anahoji,
Who do you think is at the forefront?
Unadhani ni nani ambaye anadhurika zaidi na madhara haya?
Children. For example, drought is a crisis of water, which magnifies into a crisis of health and crisis of malnutrition.
Mathalani, ukame ni janga la maji ambalo baadaye linapanuka na kuwa janga la afya kisha janga la utapiamlo. Na ukiangalia suala la mafuriko, yaani wakati na baada ya mafuriko, uharibifu wa miundombinu, kupoteza makazi na kisha magonjwa, watoto ndio wanaodhurika zaidi.
If you look at floods and the situations during and after the floods, inundation of infrastructure, displacements, and the commitments that are made.
Ni jukumu la serikali ya Kenya na jukumu letu kuona watoto wanakuwa kitovu cha mipango na ahadi zinazotolewa.
na tayari mipango inayopatia kipaumbele watoto imeleta mafanikio kama anavyosema Tina Ekuom. Mtoto huyu wa kike na mwanafunzi anakumbuka wakati wa uchungu kama shubiri, hali kadhalika zama za sasa za mazingira yenye tamu kama asali.
Siku ambayo tulikuwa tunaenda mbali kuchota maji Lochire, tukirudi saa 4 masomo kama vile tumechoka. Tukirudi tunasoma tu kidogo sababu hata tumechoka na tunaenda manyumbani. So saa hii hatuna shida.
Ama hakika hakuna shida, kwani hata Ana ambaye ni mama yake Tina, wakiwa pamoja nyumbani kwao, anaona mradi wa maji umekuwa jawabu kwa kile ambacho kilikuwa kinamtatiza.
Mimi nilikuwa kwa sababu nilikuwa hata na huzuni hapo mbeleni. Nikasema kweli kama maji iko mbali hivi tajisaidia namna gani? Saa hii tuko na furaha.